Yes, kwa majina ni Eyawa. Na tumeona jana Moses Kuria ameresign kama CS wa economics. Economics inamaanisha hizi mabiashara zote za Kenya, hizi vitu zenye zinapea wananchi pesa, zinapea wanasiasa wakora pesa, hizo ndo economics. So Moses Kuria ameona hii serikali imejaa tu takataka mingi, hii serikali imejaa abduction, hii serikali imejaa kutenga, hii serikali imejaa wauaji, hii serikali imejaa watu wa Subaru, hii serikali imejaa watu wa rungu, hii serikali imejaa waongo. Yeye akaona mi siwezi vumilia hapo, akaona ajitoe. Sa Moses Kuria ni kama yule mtoto ambaye amezoea kuona wazazi wanapigana kila saa. Amezoea kuona wazazi wanapigana kila saa. Sasa yeye akaona kwa hii nyumba yetu hii maneno ya kupigana hii siku moja italeta shida. Wacha mimi nijitoe, siku yenye kutakuwa na amani kwa hii nyumba ndo nirudi. So Moses Kuria ametumia example ya mtoto. Na before hiyo resign hata kuwa CS wa economics, hiyo mi hainistui, na hata akiresign bado ni mzuri. Tunataka wa resign wote mpaka Kasongo Kaongo, kwa sababu hii serikali ijali maslahi ya wananchi, wanajali maslahi ya matumbo zao, maslahi ya wakubwa zao, maslahi za mabibi zao, maslahi ya watoto wao na maslahi ya wao kibinafsi. So Moses Kuria, hiyo kuresign yako ni furaha kwa wananchi, kwa sababu kilio cha mwanasiasa ni furaha ya wananchi, kilio cha wananchi huzuni ya wananchi. Ya resign tu, na akienda akiendanga kabisa. Tunataka hao mafailures wote wa resign moja baada ya mwingine. Kama kiongozi ameresign na alikuwa successor, mtu ambaye alikuwa anachapa kazi yake vizuri, hiyo ndo tunaweza kuwa na kahuruma kidogo, tuseme enyewe huyu jamaa amejitoa na alikuwa anachapa kazi, hiyo nao tunaweza kuwa na huzuni kidogo. Lakini kama ulikuwa uko faili hapo, finance bill ikipitishwa ulikuwa unapiga tick, yes, ulikuwa unakubali na ulikuwa unajua hiyo kitu itaumiza wananchi. Kazi ya wanasiasa si kunyanyasa wananchi. Kazi ya wanasiasa ni kuongoza wananchi vile inavyostahili, ili wananchi nao wakiona muongoza vizuri waweze kukupea kura tena, sio kunyanyasa watu kiholela holela. Kwa hivyo Moses Kuria, aenda ukiendanga na usiangalie nyuma. Tunataka mujitoe wote one by one, one by one. Kasongo pia tunataka jitoe na Murkomen na mkubwa wa polisi, kwa sababu ukiangalia Kenya sahii hakuna security, maisha iko juu, wananchi wanaumia, wananchi wame lose hope kwa serikali bandia yenye walikuwa wamepatia kura. Mwanasiasa akiwa hapa chini kuna mdomo tamu sana, anaongea na wewe vizuri, anawaambia mupange line awapee pesa, lakini akifika huko juu anawaona kama matako yake. So unaona vitu kama hizo zikifanyika, wananchi hawana furaha kabisa. Na wanasiasa mnapaswa kusikiza wananchi, sio kila saa kifua kifua kifua. Mwanasiasa na wananchi wasikuwe maadui. Tunataka watu wakuwe marafiki in such a way that hata mwanasiasa akiwa na biashara mahali anaweza enda hapo kwa hiyo hoteli, anaweza enda hapo kwa hiyo garage, anaweza enda hapo kwa hiyo car wash vizuri na akutane na wananchi, wananchi wajae hapo na muongeleshe vizuri bila hata kuwekoliwa, kutolewa mbio ama kurushiwa mawe. Hiyo ndo Kenya tunataka. Kenya yenye watu wanapendana, si Kenya yenye wanasiasa wanatumia wenzetu sisi tugongane wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo Moses Kuria, wewe enda ukiendanga tu. Siwezi lia na siwezi cheka, hiyo ni yako. Wewe ndio unajua kwa nini umejitoa. Kama ulikuwa umetishiwa tutakujiwa ndo resign, hiyo ni sauri yako na wenye walikutishia. Sasa tunataka wanasiasa wachapa kazi, si wanasiasa wachapa mdomo, wanasiasa wachapa utengaji, wanasiasa waua watu, wanasiasa wadanganya watu. Hatutaki vitu kama hiyo. Tunataka watu ambao wanachapa kazi, tunataka performance. Tunataka wanasiasa washindane kwa kuchapa maendeleo, si kushindana kwa mdomo na kutetea wenzako. Unatetea mwenzako na wewe mwenyewe ni failure. Ili uchape kazi yako vizuri, ndio uende utetee mwenzako. Kwa hivyo Moses Kuria, wewe enda ukiendanga, hatutaki kukuona tena kwa government. Hiyo nafasi watafute kijana mmoja mwenye ni wise apewe hiyo position Ili Kenya tupate kuendelea mbele. Wanasiasa wakisikiza wananchi, tutakuwa na nchi bora na nchi tutaweza kwenda mbele. Tukiendelea hivi, kutakuwa na vita mahali ambao moto yenye kuzima itakuwa ngumu, ama hata hiyo moto inaweza shinda watu kuzima. So, wanasiasa heshimuni wananchi. Sitasema wananchi waheshimu wanasiasa kwa sababu sisi tunaheshimu ndo kama tunawapatia mpaka kura. Mtu huheshimu na mtu hupendi huwezi pea kura. Kwa hivyo wanasiasa mtuheshimu.